Unajua, wacha nikwambie.
Analia, mimi sijui analia nini. Mark, mama analia.
Sasa unajua hiyo, unaona ukichukulia pale, unaona ukisimama, unaona kama vile nimeinama hivi eh?
Ananishtua mimi nilikuwa
Unaona vile nimeinama hivi eh?
Na wewe pamoja na
Juu mama analia, shingo imejikunja, huyu mwingine hamuoni. Mimi nakwambia uchawi, uchawi.
Mimi nilikwambia anakujanga na vibe ingine naogopa, mimi sijaisikia spirit kali hivi.
Mm. Mimi nakwambia mambo ya uchawi inaweza ingia mpaka ujiulize, hii ni dunia ama hii ni mayai? Juu tunaishi ndani ya mayai, ndani ya mayai. Unaona, tunaishi ndani ya mayai ama hii ni dunia?
na wewe pamoja na wewe
Weather pia ni mzuri sana. Kwa hii shamba weather ni mzuri sana.
Na
katika
mbona mko na shaka?
Shaka.
Ah,
Ah, sisi tunajua tu Shaka Zulu.
Ah.
tatembea na wewe
Sisi hatunanga shaka. Juu Shaka Zulu.
Eh.
Eh.
Sasa nilikuwa na prefer mfanye transaction alafu nitawaletea nini documents baadaye.
Ah,
Transaction mfanye haraka haraka alafu niwapatie documents.
sasa unajua documents.
Eh,
Sasa unajua pesa si shida.
eh,
Ni documents lazima tuone.
tuione.
Mm.
Document haina shida. Bado mmeshajua makao ni hapa.
Mhm.
Ah.
Ah, sasa si unajua
Alafu the rest nitawapigia simu mkifika kwa ready.
unapeleka mbio.
Ah, sasa mbio mbio.
Juu unajua lazima documents.
Eh.
Eh.
Na venye mnaona kama mko na shaka shaka hivi.
Ah.
Bado tulikuwa tunapima njia, tunapima njia yenye tutatengeneza nayo hivi.
Ah, tunapima unajua huyu kijana eh. Mm.
Oh.
Mm.
Unajua pale kuna ka mtaro ingine sasa tulikuwa tunajaribu kuona vile
Mm.
Oh.
tutaiziba ndo tunataka like hii ikuwe ni njia kutoka hapa hadi huko ikuwe njia so that tugawanishe hivi mara mbili.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so something big to be built here and here.
Yeah. Jumba
Mm.
You know, I have to make my wife happy.
jumba kubwa. Eh. Sasa unajua tukiwa na shaka na Shaka Zulu ndio hiyo nini inaingi hiyo
Mm. Mm. Mm.
So ndo nilikuwa namwambia tutapiga hesabu aje tutoke hapa kwa sababu nimeona kuna kamtaro pale yenye tutaipitisha nayo hivi.
eh. Mm. Mm.
Eh.
Yeah.
But kwa ajili ya hiyo maono nilikuwa na prefer mngefanya transaction sasa ndio mkija mkinini.
Unajua hii Nairobi mambo ni Shaka Zulu.
Eh.
Siku hizi kuna mapedi wa shamba
Eh, unaweza stukia umeweka pesa kisha mambo ikaenda mrama.
Eh.
Kesho tukikuja sasa hata hatujui.
ikapotea. Unajua kama una title deed huwezi sema hii shamba ni yako.
Mm.
Sasa unajua
Mm.
Lakini
Mm.
kaa tuna title deed na tukupatie pesa hata tuende court bado ni wewe utashinda kesi.
mm.
Eh.
Lakini kama mimi niamishwa 100% juu mshajua tu makao.
Mm.
Hiyo story hizo nikaruka.
Hapa si makao yako.
Makao tunajua tu makaa sisi.
Eh, haya ni makao yangu bwana.
Mm.
Hapa.
Hapa si makao. Hapa ni penye unatulia kwa shamba.
Unafanya kazi kwa shamba,
Msimwache aende,
Kwa shamba.
kwa shamba eh.
msimwache aende.
Eh.
Ah, hii makao ndio yangu, ndio nimekaa hapa miaka na miaka hapa.
Akienda nitakuwa nimeluzi kila kitu.
Sasa hapa mimi niamisha 100% hapa hii shamba ni
Msiache aende tafadhali, msiache aende. Ameshapata kila kitu ambacho sikuwa natarajia apate.
Sasa hapa tulia, si ndio? Sasa makao yako
Sasa msiache aende.
hapa, ngoja tu
Hiyo pete ina siri kubwa, siri kubwa ambayo sikutaka apate,
tutakupigia simu. Wewe ukipata title deed
hapa mko ni 100%.
lakini sasa ashapata.
Mniamini tu hapa.
Sasa nashangaa maneno yangu pia iendi vizuri,
Pap. Mko tu hapa.
Mhm.
Mm.
kwa sababu hiyo pete iko na stakabadhi zangu zote na ashagundua kila kitu kupitia hiyo pete, ashagundua kila kitu.
Unajua ndio mingi unajua watu wanakuja.
Ndio kwa sababu nilikuwa na wasihi muharakishe, muharakishe, mchukue hiyo pete.
kuna hadi cable ya stima.
Stima ziko sana hapa after one year itakuwa kama estate.
Msipofanya hivyo, ashafikia zile mali zangu, na akifikia hivi azichukue, mimi sitakuwa na amani.
Basi. Sasa hapa utakuwa umeangukia kabisa Sasa
Itabidi nifanye kile ambacho sikutarajia kufanya.
mfanye transaction haraka haraka. Juu unajua Wanyakyusa ni wengi.
Sasa tafadhali msimwache aende.
Ndio watu wengi wameulizia hii shamba. Kwa sababu wale watu wengi nitawapatia shamba.
Ameshajua siri ya hiyo pete, ashajua hiyo siri ya hiyo pete, na mimi pia namalizwa nguvu kwa sababu pete zishakuwa pamoja.
Pepo pia ni tamu.
Namalizwa nguvu mimi, sitazidi kuwasaidia.
Hii mazingira iko sawa kabisa.
Msiponisaidia sitaweza kuwasaidia.
Very cool. Hakuna disturbances.
Huu nimpigie.
Mnisaidie nipate hiyo pete tafadhali, ndio niweze kuwasaidia. Msiponisaidia maiti yenu itazidi kuozea huko, na mimi sitajali. Msiponisaidia mwenyewe nitafanya kila kitu ambacho singetarajia kufanya.
Eh. Lakini si utupatie tu wakati tuone vile tutafanya.
Muda yake ni kidogo, na najua muda yake inaisha, na hiyo muda ikiisha
Anaongea kwa simu direct.
nitakuwa nimepoteza kila kitu, kwa sababu hiyo pete ni ya muhimu. Sikuwa nimeambia siri ya hiyo pete.
Mark, ni kama huyu mtu hataki deal. Lakini unatupatia tu, sisi hatukujua ni nini iko hapo ya. So we just wanted to confirm and see first whatever everything. We ongea na huyu kwanza umalize deal.
Oh,
We just wanted to confirm kwanza tuone how we can do this, how we can continue and finish that mission.
Hamna muda, muda umeisha.
hapa sijui
Ako karibu kupata mali zangu zote, na saa hii ako na hizo siri na anajua mali zangu ziko wapi. Anaenda kuipata na hakuna mtu atamzuia, kwa sababu anapia na sura yangu huko. Hakuna yoyote atakayemzuia.
Wa si
But yeye hawezi niona, usijali. Hawezi nisikia wala hawezi niona.
Ndio maana tunajaribu sana. I talk to you through the phone. Yeah, so that this deal can go on well without anyone knowing.
Sasa, mimi naomba kitu moja. Hiyo pete tafadhali muipate hiyo pete. Hiyo pete ni ya muhimu sana kwangu na kwa mume wangu pia itamsaidia.
But
Hiyo pete ndio itafanya mume wangu akuwe sawa. Hiyo pete ndio itafanya mume wangu ajue kuwa nilinyongwa, kuwa huyo mwanamke anayeishi naye ni pepo, ni pepo kubwa. Huyo mwanamke anataka mali zangu zote ili atoroke. Hata huyo mwanaume ana haja naye, atamuua. Sasa tafadhali mnisaidie. Kama mtanisaidia, mimi mwenyewe nitachukua jukumu langu, na nikimuua hata spiriti yangu haitakuwa sawa, haitapumzika kwa amani.
No, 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 no. Usifanye hivyo, usifanye. Hata si tunajaribu kutafuta njia. Unajua tu vizuri ni ngumu, eh? Ni ngumu. Tunajaribu kutafuta njia ya kufanyana na hizo vitu ndio tuone vile tutaipanga hadi tumalize.
Bila mimi hamwezi fanya chochote. Kama mimi pepo namalizwa nguvu, nyinyi je? Nguvu zenu zitamalizwa zote, kwa sababu hizo pete saini mbili na zikizikanishwa, mimi nguvu zangu zinaisha, sina tena umuhimu wala sina usaidizi mbele yenu. Sasa tafadhali, hiyo pete naitaka, na kama mtashindwa, kwa sababu pia mimi sitaki kuwaweka kwa hali ngumu. Huku penye mko si kuzuri, huku ni kubaya, mnaweza uliwa time yoyote bila mimi. Nguvu zangu zimebaki kidogo.
Na nilimwambia
I promise you that we are going to complete this kwa sababu tunajua vyema sana how it is important to you.
Tafadhali, Hiyo pete ni kitu ya muhimu sana kwangu. Hiyo pete imebeba kila kitu.
I am going to get the ring. I promise you.
Hiyo ni hiyo pete yenye bibi yake anamwambia aende atoe ndani.
Tafadhali, nataka hiyo pete. Bila hiyo pete hamwezi fanya chochote. Bila mimi hakuna penye mtaenda. Hiyo pete ina siri kubwa, na huyo mwanamke ashajua hiyo pete iko na muhimu. Aligundua mali zangu ziko mahali fulani na anataka kwenda kuzichukua hizo mali.
Pete.
Hata hii shamba anauza, ana haja nayo kwa sababu anajua hii ni kitu kidogo, lakini mali ziko huko zote zitakuwa zake, na huyo mwanaume anaenda kuuliwa, na inabidi mimi nijitahidi hata angalau niponye ule mwanaume asikufe kama mimi. Sasa tafadhali mnisaidie nipate hiyo pete. Sasa msiponisaidia, kama mmeona mmeshindwa, mniachie mimi nimalize kila kitu.
Ah, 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 ah. Nitaichukua peke yangu. In fact, tutaenda na Mark, tutaenda tuchukue hiyo pete, tutakuja tutakuletea.
Hamwezi chukua hiyo pete bila mimi, kwa sababu sahii sina nguvu, namalizwa nguvu.
Please, please.
Ndio kwa sababu nawaomba mkuwe na nguvu.
Pia mandizi
Please, just trust in us. You came to us to help in this mission. I pray, I just ask you to trust.
Huyo mwanamke ako na mazingaumbwe, hata nyinyi anaweza wakamilisha venye anataka.
Mazinga ng'ombe, mang'ombe.
Sasa nyinyi mfanye kila juhudi mupate hiyo pete. Akifikia zile mali, hakuna tena usaidizi kwa usaidizi yangu kwenu. Sasa itabidi mimi mwenyewe nifanye mishoni yangu.
Please. Tusikize tu, nisikize, nisikize. I know that you are angry.
Hiyo pete ni ya muhimu, wewe uelewi. Hiyo pete ni ya muhimu, na sitaki huyo mwanamke aende na hiyo pete.
I know that you are angry.
Hiyo pete ni ya muhimu. Akienda na hiyo pete, mimi kuisha. Siwezi pumzika kwa amani bila hiyo pete. Tafadhali, mlisema mtanisaidia, sasa mnisaidie kupata hiyo pete.
And I am trying, so I just want you to listen to me, please. Nisikize tu.
Bibi, mambo ya
Siwezi kusikiza kwa sababu time yake inaenda.
Nisikize.
Mganga wake alimwambia na alimpea muda. Hata alikuwa anaongelesha rafiki yake kuhusu hiyo pete na nimesikia kila kitu.
Before siku ifike nitakuwa nimepata pete. I promise.
Huyu ashajua penye mali iko.
I promise. Before siku ifike nitakuwa nimepata pete. I promise.
Mwanangu ndio ule pale amekalishwa pale kwa kiti, hawezi fanya chochote. Anaona huyo mwanamke kama mimi, alafu wewe unasema unanipromise. Unanipromise kitu gani? Kama mmeshindwa basi mniache mimi nifanye yangu,
No, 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 no. Usiende peke yako. Usiende peke yako. I'm going to get it.
kwa sababu bila mimi hamwezi fanya chochote, nawaambia hamwezi. Na pia mimi sitaki kuwaweka kwa giza, kwa sababu huku penye mko ni gizani.
Trust.
Bila Mimi mwezi toka hapa.
Trust is the very important thing.
Sasa ndio nawaambia huyo mwanamke ashajua penye mali zangu zipo. Tafadhali mnisaidie nipate hiyo pete.
Okay, tumepitia hii njia more than once and I promise you that we have never failed and I am not going to fail you. I promised you.
Tulielewana.
I promised you.
Mnanisaidia kupata pete, mimi niwalindie mwili yenu. Sasa naona kama mission imewashinda, mniachie mimi mwenyewe nipambane na hiyo mission.
I promised you I'm going to get the ring. Ma'am, ulisema ile ring ulisema ilinunuliwa wapi?
Huko England.
England.
Anasema ni 5 million.
5 million only.
Inatumwa na ndege.
Na ndege.
I am going to get you the ring. I promise you I am going to get you the ring and I have never failed and I will never fail.
Unanipromise, lakini pia wewe mwenyewe una nguvu. Nimekuambia hizo ring zishafanyika na mimi nguvu yangu ishaisha.
That is why I want you to trust me.
Namalizwa nguvu tafadhali.
Mark amekasirika.
Bibi yako.
I promise you, please.
Unachoka lini?
Hiyo pete naitaka, hiyo pete ni ya muhimu sana kwangu. Hiyo pete venye nimekuambia iko na kila kitu, kila kitu.
Okay, please.
Huyo mwanamke ashajua siri ya hiyo pete, ndio kwa sababu naona amekatalia hiyo pete. Afadhali ningepata hiyo pete, angalau hata niokoe mume wangu.
Bibi yako anasema aje?
Anataka pete. Na asipopata pete sasa kila kitu inaharibika.
Hiyo pete iko na maana kubwa.
Na mimi siwezi acha harusi yangu iharibike.
Tuma pesa haraka haraka nikuletee. Fanya order.
Okay, please, eh?
5 million.
Please just bear with us. I know you think that it is, but we I have a plan.
Muda unayoyoma.
So please just trust me. I ask and I beg of you, trust me. I have a plan and this plan is going to work. Si utaniletea? I have a plan and this plan is going to work.
Wewe uelewi, uelewi.
I am going to get you. You are the one who is not trusting me.
Wewe uelewi, uelewi kitu nakwambia. Bila mimi hamwezi pata hiyo pete.
Hebu leta niongee na bibi.
I feel your pain.
No, you don't feel my pain anymore. Because hiyo pete ndio kitu ya muhimu kwangu.
Wewe bibi ya John. Bibi ya Jonte, tunaomba tu tuelewe. Tunaomba tu tuelewe tu kidogo.
Siwezi waelewa kwa sababu mimi naona ni kama mission imewashinda.
Haijatushinda, ndio tulikuwa tunajaribu venye tunaweza fanya ili ndio tuweze kupata hiyo pete tukuvalishe huyu na bibi yako.
Tafadhali naomba mniache mimi mwenyewe nimalize hii mission.
Sio hivyo. Ni tulikuwa tunamaliza hii shamba alikuwa ananunua, alafu ndio nini ndio tuweze kuleta hiyo pete.
Mimi mwenyewe niko na machungu, hamuelewi. Niko na machungu juu niliuliwa vibaya.
Tunaelewa.
Na siwezi taka huyo mwanamke aende na mali yangu. Acha kila mtu aende hivyo.
Nini bibi yako anasema Masai na Yoyoma, ndio maana anasema huyu amesema pete ni 5 million. Ndio tunajaribu kufanya venye unaweza pea nini.
Kupata pete ni ngumu, ndio tunajaribu kutafuta njia. Sasa tunampatia shamba, tunafaa kupata pete.
Mfanye kila kitu mpate hiyo pete.
Ndio tunang'ang'ana bibi ya John.
La sivyo
Bibi ya nani?
Muache mimi mwenyewe nimalize. Na nikimaliza najua hata mimi sitakuwa at peace.
Hiyo lazima. Ndio tunamaliza.
Mimi sikutaka kuua. Nilitaka tu mali zangu, kila kitu. Ndio nilitaka, sikutaka kufanya chochote kibaya. Sina kinyongo na mtu, ila nataka hiyo pete.
Sawa. Wacha tushughulikie bwana ndio aweze kuchukua hii shamba muweze kuishi na yeye vyema.
Bila pete hakuna kitu mnaweza fanya. Ule mwanaume anazidi kukaa pale, wewe uelewi.
Na nikuulize bibi ya Jonte, kwani wewe uonangi Jonte?
Wanawake hawana
Si
Ule siwezi muona kwa sababu anajua huyo mwanamke wake pepo anamuona kama sura yangu.
Sasa yeye akuoni Jonte, Jonte akuoni.
Yeye Haezi niona kwa sasa. Yeye anaona ule mwanamke wake pepo yule aliyeniua.
Okay. Sawa, wacha tushughulike. Ndio tunashughulika kwa mambo ya halahala.
Na mimi nawaambia bila mimi hamuwezi fanya lolote.
Ni sawa.
Shamba kwanza alafu pete.
Tufanye sisi tunashughulika.
Sehemu
Umekata simu. Halo?
Alikuwa analia, anataka pete.
Halo?
Mimi nanunulia shamba, Mark, mimi ndo inanishinda. Madam, mpigie mtu aniletee.
Sasa hivi mtaje ipatikana.
Aniletee pete.
Sisi tunashughulika pete. Mpigie tu ama msaidie tu hii yako.
Lakini kwanza shamba kwanza. Mkanunua shamba.
Ona, msaidie tu hii yako.
Ama acha nimpige picha nimwambie ndio hii confirmed harusi itafanyika.
Aende tu aoneshe tu bibi yake tu. Ndio hii.
Alafu madam tunaweza enda na wewe. Bibi hata
Tunaomba tu.
Sasa shida sima ifanyi kazi, imehang.
nimaliza.
Haifanyi kazi.
Ndio tunasema.
Tuende na wewe, ujifanye wewe ni muuzaji.
Huyo mwanamke hawezi wapea hiyo pete.
Umuonyeshe hii yake. Acha tufanye kazi yetu.
Hawezi. Hata mfanye nini hawezi wapea hiyo pete. Anajua umuhimu wa hiyo pete.
Kuna choo huko.
Machozi yenu inaenda bure.
Naenda, si tunaenda wewe unamuonyesha hivi unamwambia this is your husband's purchase. Ndio aone tu afurahie.
Ndio tuseme tu ni pesa tunatafuta.
Tukuje tumalizane na hapa.
Hii zitoka hapa. Ile kama COVID-19 hii zitoka hapa.
Tunaomba tu. Yaani huwezi saidia tu mtu akimama.
Hiyo na hiyo sasa ni kama mtu akwambia toa roho yako.
Na vile ni roho safi tu.
Unaweza toa roho.
Yaani saa zingine tunaona tunauza kama huyu ako na shida ya kidney na ndugu yangu sina msaidia.
Hawezi.
Hadi sikini unaweza sema lakini roho unaweza toa.
Hawezi wapea hiyo pete. Acheni kusumbukana bure. Hiyo pete haiwezi toka.
Anapiga tena.
Mwambie tupe time.
Sasa kama tupe tu time kidogo tumalize.
Mwambie ni time. Mwambie we know, we know.
Tuna understand the pain.
Hiyo pete haiwezi toka kwa mkono yake. Mtafanya kila kitu lakini hiyo pete haiwezi wapea.
Mimi hata si siku tatu. Mimi nipatie siku mbili.
Sasa tu
Siku mbili.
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 Hata venye mko hapo mnamchelewesha bure. Juu huyo saa hii mission yake ni kwenda kuchukua ile mali.
Si ndio maana. Ndio maana tuna delay hii ndio tupate ile.
Tafadhali msiache aende.
Mbili.
Si ndio?
Msiache aende na pete yangu.
Mimi namwambia
Sasa
Hiyo pete ni kitu ya muhimu ndio nataka.
ndio tunasema mpatie tu time kidogo tu ndio tushughulike, tunachukua.
Huyo pia mkumbuke muda wake unayoyoma.
delay hii ndio
Mimi nikiwapea time, yeye pia muda wake unayoyoma.
tuna delay hii ndio tuchukue.
Anajua time yake inaisha. Ndio kwa sababu nawaambia hiyo pete haezi wapea.
Hata daipa yangu ishajaa. Sasa hizi ni nini?
Hadi mchukue shamba. Na offer 2 million.
Si kwani halo? Halo?
Yangu rafiki
We.
yangu wewe
Si madam, si tusaidie tu.
Hii zitoka hapa. Hii ni kama covenant ya mzee wangu.
Tunaona tunaenda na wewe lakini sasa wewe unajifanya muuzaji.
Tunaenda tu, wewe ni muuzaji.
Unamuonyesha tu hivi.
Ina
Alafu unamwambia unaenda ku polish.
pamoja na wewe
Police.
ile itabidi subiri kwanza. Sasa kwanza tungane mambo na shamba.
pamoja.
Shamba kwanza.
Kwani watu wako na roho?
Nimewambia mimi namalizwa nguvu, sitakuwa na nyinyi tena. Sasa kitu cha kufanya, mniache nimalize mission yangu.
No, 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 no.
Nini ndio anashughulika venye atanunua shamba.
Ni heri kuwe better half.
Mm.
Afadhali iwe hivyo.
Ah ah.
Tusingependa huyo mwanamke atoroke na mali zangu, kwa sababu mume wangu kanaenda kumalizwa pia.
Hapana. Ah ah. Shamba ndio hii ndio anang'ang'ana. Kwani wanawake mnakuanga aje? Hmm?
Kwani wanawake
Tafadhali mnitafutie hiyo pete.
Ndio tunang'ang'ana. Si wote tu, unajua tuwezi kuja tu hivi tu na umeona huku.
mwambie tukinunua pete hatutakaa kwa mawingu.
Nimewambia huyo mwanamke hawezi wapea hiyo pete.
Si lazima mkae kwa mawingu.
Kwa mawingu.
Hapana, si sema nini?
Tafadhali mnitafutie hiyo pete.
Tukinunua pete hatutakaa kwa
Hiyo pete ndio kila kitu. Tena hiyo pete ndio uhai wa bwanangu.
Mkinunua pete hamtakaa kwa mawingu, na alikuwa anasema he will promise you to be in the sky.
Pamoja na wewe,
In short tunataka kununua shamba ndio tukae in future.
Yes.
pamoja na wewe katika safari
Hello. Hello. Ni kama amekata. Ni kama amekata. Aki mama tu tunaomba tu.
Ai, hapo nani vipi? Unajua kwanza na shamba kwanza. Shamba ndio muhimu.
Basi ndio unajua bibi yake anakuanga na hasira mingi.
Convince
Bro, tufanye hivi eh?
Last time wewe alipigwa na bibi vibaya sana.
We,
katika safari yangu tatembea na wewe.
Convince mnunue shamba. Hii shamba.
Hebu ongea naye kwa simu, ananisumbua na hizo maneno.
Achaneni na huyo mwanamke, huyo hawezi wapea hiyo pete.
Sasa wewe bwana bibi yako anataka aje?
Mtalia, mtafanya kila kitu, lakini hiyo pete mwezi pewa.
Na pia sisi tunang'ang'ana.
Huyo ashagundua kila kitu kwa hiyo pete, hawezi wapea hiyo pete.
Convince mnunue.
Shida yako ni nini?
Sasa convince tununue shamba.
Sasa ndio mimi nawaomba tafadhali mnisaidie nipate ile pete ili mimi nami niweze kuwatunzia mwili yenu, ama kila mtu ashughulike na yake.
Shida yako ni nini?
Sasa
Sisi hapa unajua wanawake wanakuanga na mambo mingi, sasa ndio tunajaribu kurekebisha ili tuone venye tunaweza fanya bibi akuja akae kwa shamba, mambo iwe shamba.
Ongea naye amcool down anunue shamba. Jana kinunue pete amtaka kwa mawingu.
Please.
nawapea siku mbili,
Asante. Asante.
nawapea siku mbili, nitawafanyia kila kitu ambacho mtahitaji
Haleluya.
Asante.
na mtapata hiyo pete.
Haleluya.
Asante.
Sasa mimi nitawaambia kila kitu kwa hizo siku mbili,
Haleluya.
Asante.
nitawaambia kila kitu mtafanya ili pete yangu iweze kupatikana.
Sawa.
Convince anunue shamba.
Bibi yako anasema aje?
Asante.
Unajua mimi nasema tu haleluya.
Asante. Amesema Amenipatia siku 2 nimletee pete ndio harusi ifanyike. Amesema bila hiyo hata hataita mama yake kwa harusi. Amesema bila hiyo mimi ni sahau na mambo yake. Hii deal imeisha.
Lakini wewe si ndio kichwa?
Kichwa na sijamuoa.
Ndio kichwa.
Wewe ndio kichwa kuamua. Haya.
Kichwa na sijamuoa.
Pale video kutawale. Shamba kwa.
Sawa, nitakupigia.
Nitampigia. Na kwani bibi yako anakalianga?